Shirikisho la Soka la Tanzania TFF limezungumzia hatima ya kaimu kocha mkuu wa Taifa Stars Etienne Ndayiragije ikiwa katika harakati za kutafuta kocha mkuu wa kudumu wa timu hiyo. Kupitia kwa mkurugenzi wa ufundi wa shirikisho la soka hilo Oscar Mirambo, TFF imeshapokea jumla ya maombi takriban 200 ya makocha mbalimbali duniani na kueleza kuwa hatima ya kocha Ndayiragije itafahamika baada ya kukabidhi ripoti yake ya ufundi. Na mnukuu Oscar Mirambo, Ndayiragije alipewa kazi ya kuivusha timu kwenye michuano ya CHAN ambayo inahusisha wachezaji wa ndani na ameliweza. Kilichobaki sasa ni kupokea ripoti yake na kuifanyia kazi, mambo mengine yatafuata baadaye kujua hatima yake, kwani sio swala la kurupuka. Kuhusu maombi ya kuifundisha Taifa Stars, Oscar Mirambo amesema kuwa katika maombi yote waliopokea mpaka sasa hakuna kocha yoyote mzawa aliyejitokeza kuomba nafasi hiyo. Anasema, tulitangaza nafasi kwa kocha mwenye uwezo wa kuinoa timu yetu ya taifa na mwitiko umekuwa mkubwa kwa makocha wa kigeni. Wengi wametuma barua zao za maombi ya kazi ikiwa ni zaidi ya barua 273, lakini katika maombi hayo yote ya makocha hakuna jina la mzawa hata mmoja, hali ambayo inaonyesha kuwa mwamko kwao umekuwa mdogo. Etienne Ndayiragije ameiongoza Taifa Stars katika michezo mitano mpaka sasa tangu alipokabidhiwa timu hiyo. Ameshinda mechi moja tu, sare tatu na kufungwa mechi moja. Mafanikio makubwa aliyoipa timu yetu Taifa Stars ni kufuzu michuano ya mataifa ya Afrika kwa wachezaji wa ndani, yani CHAN, baada ya kuifunga Sudan goli 2-1.